Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, niko hapa na Mwijaku pamoja na dadake Hamisa Mobetto. Tunakumbuka juzi kati hapa ilikuwa ni majuzi tarehe 20 ambao kulikuwa na Aristotle alikuwa anafunga ndoa na mke wake, mwanamke wake ambaye ni kipenzi chaguo lake, japokuwa Mwijaku alikuwa anampondea na kusema kwamba mnamuona mwanamke wa Aristotle mle ndani alivyo, kwangu kwa mke wangu ni kama mbingu na ardhi, maanake hamfikii mke wa Aristotle ni mzuri kuliko mke wa Mwijaku ni mzuri kuliko mke wa Aristotle. Mwijaku anasema kwamba mke wangu na mke wa Aristotle ni mbingu na ardhi, mbali mbali, hawapatani kwa uzuri. Yaani wa kwangu yuko mbinguni kwa uzuri, lakini wa Aristotle bado yuko hapa chini. Kuna mtu fulani ambaye anampondea mke wa mtu, lakini kila mtu ana kile kitu ambacho anakipenda. Wanasema kama kipenda roho la nyama mbichi. Yeye kampenda mke wake yule, wewe unayosema kwamba ni mbaya, si na muonekano gani, kampenda na kuna kitu ambacho ni special kwa yule mwanamke alichonacho, Aristotle kazimika pale. Umeona? Kwa hiyo unaweza kumuona wa kwako ni mzuri, lakini yeye Aristotle akasema kwamba mwanamke wa nini mimi wa hivi. Unajua zile. Sometimes wanaangalia kwamba si uzuri tu wa muonekano wa nje, wanaangalia pia uzuri wa kichwa chako, akili yako inawaza nini, inawaza positive, inawaza vitu gani, unajua zile. Kwa hiyo akili pia inaweza kuwa ni chanzo cha wewe kuolewa kuliko yule ambaye ana sura yako, ana sura yake si kali, si mrembo. Yaani akili yako tu, mawazo unavyomshauri mpenzi wako, akona ndo mwanamke wa kuishi naye mimi, kwa sababu nikiwa naye kulingana na mawazo yake haya tutafika mbali zaidi. Mwijaku, tarudi kwa Mwijaku, akawa amemwombea Fred Vunjabei, akamwambia Fred Vunjabei, ye kwa nini usimuoe Hamisa Mobetto? Vitu kama vile Fred akina kama amezingua, kama amechukua mic akakataa kuendelea kuongelea hilo swala. Umeona? Sasa amekuja hapa kwa Hamisa Mobetto kwenye picha hizi ambazo akaposti akiwa amependeza kabisa mrembo, akiwa huko Dubai na kusema kwamba nashangaa nimejikuta niko Dubai na sijui nimefikafikaje huku. Nashangaa nimejikuta niko Dubai na sijui nimefikafikaje. Mwijaku akaja hapa akatia neno kwa mwanadada Hamisa Mobetto kusema kwamba asema kwamba kama maji usipoyaoga basi utayanawa, kama usipoyanawa utakunywa. Dada yake DC Mwijaku Hamisa Mobetto, mwanamke mzuri kuliko wote Afrika kwa sasa ni Hamisa Mobetto. Huyo ni Mwijaku asema kwamba Hamisa ni kama maji. Hamisa ni kama maji, usipoyaoga utayanywa, usipoyanywa basi utayachambia, hata kuyachambia. Dada yake DC Mwijaku Hamisa Mobetto, mwanamke mrembo kuliko wote Afrika. Huyo akaja akisema kwamba kielele wa Bongo tunakuona. Slav ambaye alikuwa ni ex manager wa Alikiba akisema kwamba we are all in Dubai. So kwamba hi beautiful, anaitwa Linda Osifo. Hamisa akamwambia kwamba hey baby I love you. Hi baby I love you so much. Huyo akasema kwamba hi too. Akasema kwamba check me DMs. Akasema huyo akaweka namba yake ya WhatsApp kwambia check me to this number. Sasa Hamisa ndo akutongoza kwa njia hiyo jamani, nampa na namba yako. Huyu hapa Huda the Chick Boss, anajiita Huda the Boss Chick akisema kwamba yes welcome home, kwa sababu pia Huda yuko kule Dubenga, huo yuko Dubai sana, mitikasi zake anafanyia kule. Huyo akaja akisema kwamba link up, akasema link up guys, akasema kwamba you guys I should meet, mkutane jamani, Huda Boss Chick pamoja na Hamisa Mobetto tunawapenda sana. Unaitwa Bambina Meke akasema baby. Hamisa akamwambia kwamba Ole is said, kwamba Ole is sad. Okay, watu wa Maniu. Unasema kwamba you are crazy, leave my team. Unasema kwamba Zuchu News akasema kwamba jamani nisaidieni, ukitaka kumwambia mzungu mimi ni moto wa kuotea mbali utamwambiaje? Okay. Unasema kwamba sema unasali kanisa gani? Unasema kwamba Lela Beauty anasema kwamba wewe una uzuri adimu sana. Unasema kwamba wewe dada ni wa moto. Unasema kwamba naomba uniletee ka perfume basi ka Dubenga. Unasema kwamba that's why they are mad at you. They hate to see you happy. Endelea kuwanyosha dada, wanakuonea wivu, chuki, roho mbaya. Wewe endelea tu kufanya unachokifanya ambacho unakiona kwako ni sahihi. Don't fear anybody katika dunia hii. Usiogope mtu yeyote. Fanya kitu ambacho nahisi as long as napata happy kupitia hiki kitu ninachokifanya, basi komaa pale pale. Don't fear anybody. Wewe ni mtu imara sana. Wewe unasema kwamba Hamisa wangu wewe, much love from Uganda. Wanasema kwamba wa kwangu mimi. Wanasema kwamba jamani nataka jamani, what this? Wewe mawakala hawa mnakuwa mnajitangaza hadharani sasa hivi dunia tulikofikia ni pabaya sana.
Zamani ya mambo haya kuyaona mtu anajitangaza hivi ilikuwa haipo kabisa, lakini sasa hivi hawaogopi watu, wanafanya kile ambacho wanakiona ni sahihi kwao. Jamani, sio nzuri. Wanasema kwamba Hamisa wangu wewe, hakuna kama wewe. Wanasema kwamba my Misa are growing. Wanasema kwamba mrembo kweli. Wanasema kwamba so damn joyous. Wanasema kwamba Mobetto. Wanasema kwamba pisi iliyonyoka, haki I'm in love with you Hamisa. Umenyoka, uko poa sana dada. Wanasema kwamba Mwijaku, endelea kumsifia dadako, huenda atapata mwanaume amuoe. Wanasema Queen Mobetto, wanasema kwamba can I come for you? Nakupenda sana Hamisa. Wanasema kwamba Mobetto cutie, cutest, mashallah, wow, okay, nice. Wanasema kwamba okay, I got you. Wanasema kwamba haha, huyu mwanamke huyu jamani anadanga sio poa. Kwani kwambia anadanga? Kwenda Dubai ndo kudanga. Mtu aenda kupumzika, kupumzisha akili. Unajua sisi ambao tuna hela ndio tuna fikra mbaya, fikra potofu. Yaani ukiona mtu anafanya kitu fulani ambacho ni kizuri, ambacho wewe huwezi kukifanya, unabidi utafute sababu za kuonekana, yaani anayefanya kile kitendo kile ni mtu muovu. Mtu anaenda kula bata Dubai, unaenda kudanga. Mtu ameenda kufanya kitu fulani labda nini, ameenda kupumzika hata Brazil, umaraya. Uni namna pesa ndugu yangu, tutafute pesa tupunguze makasiriko. Tafuta pesa upunguze makasiriko. Makasiriko yako ni kwa sababu ya pesa hauna. Mwache mwenzako enjoy maisha, kabarikiwa. Basi kwamba humble and granted too. Hamisa Mobetto, da, I say basi tu. Basi kwamba dozi imezidi, dozi imezidi, utawaua kwa dozi dada wa Mbeya. Unasema kwamba umejikuta tu huko Dubai, sio? Unasema kwamba huyu dada ni mzuri hadi kero, jamani ni mzuri, tukubali tu. Unasema kwamba nakupenda dadangu Hamisa Mobetto. Hamisa, endelea kuwakimbiza, you are so beautiful in such. Unasema kwamba mtu anato aha, beautiful. Unasema kwamba by caution just kidding. Wanasema kwamba looking good my baby. Wanasema kwamba good good good. Mwakilishi wetu wa Tanzania, uko vizuri sana dada, endelea kuwakimbiza haters wote, wanyoshe na watubu kwamba wewe ni bora kuliko mtu yeyote. Wanasema kwamba tulisikia una mimba, ni kweli? Wanasema kama umevunjika vile, mtoto mzuri. Wanasema kwamba we upo Dubai na mimba yako au umeacha huku TZ? Mashallah, umependeza sana. Ni zile tetesi za kwamba ana mimba na watu wanaishi nayo wakiamini maneno ya Mbeya kwamba Hamisa Mobetto ni mjamzito, lakini Hamisa jamani, sidhani kama ana mimba, ni vile tu alipotea, watu wakasema kwamba ni mjamzito, but she is not pregnant. Hope yuko hivyo. Wanasema kwamba tunakupenda Hamisa wangu. Hamisa, endelea tu kufanya kazi kwa bidii na ufike mbali zaidi, ndio matarajio yangu na tamaa yangu uweze kufanikiwa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani ndio kutoka subscribe, lakini kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe.